Tupo bado Leaders, lakini tumepata wasaa wa kuongea na Legends DJ back in the days ambaye anamjua kiundani mzee wetu King Kikii. Brother, vipi hali?
Namshukuru Mungu, hali ni nzuri kabisa, ni shwari, lakini sio shwari kivile kama unavyoona leo hii tumekusanyika hapa umati wa watu wa aina tofauti tofauti kutoka katika tasnia tofauti tofauti za burudani kuja kumsindikiza mzee wetu King Kikii. Kwa hiyo ni siku nzuri, lakini ni siku ya masikitiko sana.
Ya huzuni kwetu. Ukiwa kama nguli kwenye upande wa mziki na ni mmoja wa watu ambao mna influence kubwa ama mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya mziki, kitu gani ambacho wewe kinabaki kama alama ambayo mzee wetu aliiacha katika kipindi mnachofanya kazi, kipindi enzi hizo?
Ukizungumza muziki wa dansi wa Tanzania, hutokaa kamwe kulisahau au kulitoa jina la mzee King Kikii, kwa sababu kama unavyoona muziki wake ni mwanamuziki ambaye amefanya muziki kwa miaka mingi sana, probably tangu mimi niko mdogo pia ameanza muziki, lakini kuna nyimbo ambazo amezifanya miaka zaidi ya 30 iliyopita, mingine ya miaka 15 20 iliyopita, lakini ndio nyimbo ambazo mpaka leo zinachezwa katika kumbi za starehe, ndio nyimbo ambazo zinazungumzwa na ndio nyimbo ambazo zimeishi kuliko nyimbo nyingi ambazo unaweza kuzifahamu. Kwa hiyo ukisema kwamba kumbukumbu gani ambayo tutaendelea kumkumbuka King Kikii, King Kikii ametuachia kumbukumbu nyingi nzuri za kutosha. Ni kiukweli katika miongoni mwa wasanii ambao nasema tutaendelea kuwakumbuka siku zote, King Kikii tutaendelea kumkumbuka.
Okay. Unadhani kwamba aina ya mziki ama watunzi wa zamani, mfano kama mzee, kwa sasa hivi kuna utofauti gani, ama aina ya vipaji ama aina ya watu ambao wanaojinvolve na tasnia hiyo kwa kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti, mpaka tupate ile testi ambayo yenye kuishi muda mrefu?
Kiukweli kabisa muziki wa zamani ulikuwa ni muziki ambao unafanyiwa kazi. Waliokuwa kuanzia utunzi, watu ambao walikuwa wakitunga nyimbo, kama mtunzi mmoja wapo alikuwa mtunzi mzuri sana mzee King Kikii, walikuwa wanaumiza vichwa. Arrangement ya vyombo, upigaji wa muziki. Muziki ulikuwa unahusisha watu wengi wenye akili nyingi kuweza kukamilisha japo wimbo mmoja. Sasa tofauti na sasa hivi, unajua wanasema chochote ambacho kinapatikana kirahisi pia kinapotea kirahisi, kina fade kirahisi.
Yeah, ina fade kirahisi.
Sasa muziki wa zamani, kutokana na ile kazi ambayo watu walikuwa wakiifanya kuikamilisha au kukamilisha wimbo, ulikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Sasa hiki ndio kitu kimojawapo ambacho kimesababisha muziki wa dance au muziki wa zamani uendelee kudumu hadi hivi leo, tofauti na sasa. Sasa hivi mtu anakaa baa na mwenzake wanatia story, wakiongea maneno matatu tu wasema, bwana hiyo ngoma. Kesho wanaamka studio wanarekodi. Huwezi kutegemea muziki kama huo kudumu. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanyia kazi kwa muda mrefu, kwa akili nyingi, kwa nguvu nyingi, kitadumu, na kile ambacho utakifanyia kiwepesi wepesi kitapita kama vile easy come easy go.
Easy come, easy go. Na tunapozungumzia wewe sasa katika upande wako wa harakati zako back in the days, nyimbo gani ambayo ilikuwa inakukumbusha mbali, lakini ni one of your favorite song kwa mzee King Kikii?
Mzee amefanya nyimbo nyingi nzuri. Amefanya nyimbo nyingi nzuri na kila nyimbo alizozifanya ilikuwa hit songs na sauti yake ambayo ilikuwa very unique, ambayo kiukweli kabisa ukisikia tu unajua kabisa huyu ni mzee King Kikii. Lakini nyimbo ambayo kiukweli kabisa sasa hivi ukiwaambia Watanzania unataka kumtambua vizuri bila shaka au bila pasipo shaka mzee King Kikii, basi utazungumzia Kitambaa Cheupe, licha ya kuwa ana nyimbo nyingi sana. Hata Jumamosi juzi The Mars hapo tulifanya tribute kwake. Ilikuwa ni nzuri sana, ilileta hamasa sana, watu wote walinyanyuka pale tuliposema kwamba tunaomba kila mmoja wetu anyanyuke kwa heshima ya mzee wetu mzee King Kikii. Watu walinyanyuka, aliyekuwa na kitambaa cheupe alibeba, aliyeshika tishu alishika, tulipiga wimbo, watu walifurahi sana sana sana. Hiyo unaweza kuona kwamba mzee King Kikii katika maisha yake ya kimuziki amewagusa watu kiasi gani.
Mimi niseme kwamba tupatie japo kidogo tu sekunde kadhaa Liwe funzo lakini kwa watu wote kwenye tasnia ya mziki, waandaaji, directors kwenye upande wa videos, lakini pia kama nyie manguli DJs, nini cha kuwa hasa ama cha kuwafundisha katika each funzo hili ambalo tumelipata leo, kwa sababu lifetime unapopata basi itumie vizuri, lakini kuna kuisha umri, kuna muda unakata, maisha yanakata, tunapata funzo gani?
Kwanza, watu wanatakiwa kuishi vizuri na wenzao, kuishi vizuri na watu wengine. Mzee King Kikii aliishi vizuri sana na watu. Mzee King Kikii hakuwa na makuu, hakuwa na mambo mengi. Alikuwa mpaka ana umri wake hivi, lakini anafanya muziki. Alikuwa ukimwita kokote Mzee King Kikii anakuja na mnazungumza mambo. Hakuwa na maswala ya tamaa iliyopitiliza. Hata ukikueleza kuhusu tamaa unaweza ukaona Mzee King Kikii nyimbo zake ni kati ya nyimbo ambazo zinachezwa sana katika kumbi za starehe, au ni kati ya nyimbo chache ambazo zinaigizwa sana na wanamuziki tofauti tofauti katika bendi tofauti tofauti. Kama ingekuwa ni mtu ambaye mwenye makuu, ungesikia leo kamshtaki huyu, kesho kamshtaki yule, kesho kule kamshtaki huyu.
Copyright kila
Lakini katika maisha yake hatujawahi kusikia Mzee King Kikii kamshtaki mtu wote au kagombana na mtu wote. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba alikuwa na moyo wa aina gani, alikuwa na moyo wa upendo kiasi gani, na alikuwa na moyo wa uvumilivu kiasi gani. Lakini watu wanashindwa kujua kwamba ukiwa na moyo wa uvumilivu, ukiwa na moyo wa subira, ukiwa na moyo wa upendo na kutokuwa na tamaa zisizokuwa na maana, Mungu anakufungulia kwa mambo mengi. Na leo mambo mengine unaweza kujua kwamba Mungu anamfungulia mtu kwa kiasi gani. Unaweza ukaona umati huu uliotokea hapa, watu waliokuja hapa kujitokeza, arrangement iliyofanywa katika msiba huu, mapenzi watu waliokuwa nayo na Mzee King Kikii. Na yote hiyo ni kwa sababu maisha yake alikuwa hayana dosari. Alikuwa sio mtu ambaye anagombana na watu, sio mtu ambaye ana mivutano na watu, sio mtu ambaye ana shida shida hapa leo umesikia kagombana na mtu kuhusu pesa, sijui zimefanya nini.
Imeaishi.
Hapana.
Mi brother nikushukuru sana na tunakwenda kupe pole kwa sababu nyinyi wakubwa mmetutangulia na mmeutoa mziki mpaka hapa tulipo, tuwashukuru sana.
Mimi nashukuru sana na nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii pia.
Shukuru sana.
Asante sana.